Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema maeneo yote ambayo yamehifadhiwa nchini yataendelea kuhifadhiwa na kulindwa kwa faida ya Watanzania wote. Akizungumza na kundi la nne la wananchi wanaohama kwa hiari kutoka Ngorongoro, Balozi Dr. Chana amepongeza uamuzi wa wananchi hao kwa kujali maslahi mapana ya taifa katika uhifadhi wa hifadhi ya Ngorongoro na kusisitiza kuwa wamefanya maamuzi ya faida kwa kizazi cha sasa na cha kesho. Anakwambaza ameshuhudia kundi hilo la nne lenye kaya 36 likiagwa kupisha uhifadhi zaidi wa Ngorongoro, na hii ni taarifa yake.
Nimeamua kwa hiari yangu na kwa akili yangu timamu kwamba ni wakati sasa, kwa karne ya sasa, kubadilisha makazi.
Diwani wa kata ya Kakesio wilayani Ngorongoro, Johannes Tiamasi, anakuwa diwani wa kwanza kuhama kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro. Anasema maamuzi yake ya kuhamia Msomera kwa hiari yatatengeneza kesho ya uhakika kwa familia yake.
Nimekaa huko sana na mimi ni mwenyeji tangu babu yangu, baba yangu na mzazi wangu mama wote wamezikwa kule, lakini sikuona kesho ya watoto wangu. Nikasema ni vizuri kwa sababu ni vizuri nikawa na vision mbali kuliko kuendelea kutazama sehemu moja. Tanzania ni moja, nchi yetu ni moja, Mungu ni mmoja. Nikasema mimi kwa hiari yangu ninamuunga Rais mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan mkono kwa sababu ametengeneza maono ya baadaye ya watoto hawa wa kifugaji.
Nidpeace Wambuya anasema wengi wameelewa somo, huku mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akielezea mafanikio ya zoezi hili.
Tuna takriban kaya 36 zenye jumla ya watu 188 na mifugo takriban 800 plus. Kwa hiyo utaona namba imeongezeka. Hii yote ni hamasa ambayo imeendelea kuongezeka kwa watu wengi sasa kuwa tayari kuondoka katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro na kuelekea Msomera.
Kama vile Mheshimiwa Rais ambavyo wakati wote amesisitiza, mazoezi yote tunayofanya ndani ya serikali na kwenye umma lazima yawe rafiki, lazima yawe na heshima, lazima yazingatie utu na haki zote na yaende kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Nikuhakikishie kwamba mazoezi haya ndivyo yanavyofanyika, hata hili ambalo tunaliona leo. Kwa hiyo kila mtu ameenda kwa hiari, changamoto ambazo zimejitokeza zimesikilizwa, zimepata utatuzi.
Akiagana na kundi hili la nne katika awamu ya kwanza, Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Pindi Chana anawapongeza kwa maamuzi yao na kuwaelezea fursa zilizoko Msomera.
Kule tumeshawaandalia makazi bora, kuna nyumba, kuna miundombinu sahihi stahiki inayotakiwa, shule za msingi, shule ya sekondari, eneo la matibabu, eneo la kuchungia, na wale wanaopenda kilimo na eneo la kilimo lipo.
Awamu ya kwanza imezihusisha kaya zaidi ya 100 pamoja na mali zao ikiwemo mifugo zaidi ya 1200 ambayo tayari imehamia katika kijiji cha Msomera ambacho serikali imeweka huduma zote muhimu za kijamii na baadhi wameanza shughuli za ujasiriamali tofauti na ilivyokuwa wakati wakiishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.